Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila! Napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani.
Yes, ebana, kama tunavyofahamu uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans upo katika hatua za mwisho za kumshusha Cedric Kaze kama kocha mkuu wa klabu hiyo raia wa nchini Burundi. Sasa wakati mashabiki wa Yanga wakimsubiria kwa hamu kubwa kocha huyo ambaye ni raia wa Burundi, imebainika kuwa kocha huyo ndiye aliyetumika na kuhusika vikubwa na usajili wa nyota wa kikosi hicho waliosajiliwa katika dirisha lililofungwa Agosti 31 mwaka huu. Yanga ipo katika hatua za mwisho za kumtambulisha Kaze kuwa kocha mkuu katika kikosi hicho mara baada ya kuachana na Mserbia Zlatko Krmpotić. Ikumbukwe kuwa kabla ya Zlatko hajapewa nafasi ya kuinoa Yanga, uongozi wa timu hiyo ulifanya mazungumzo na Kaze ambaye dakika za mwisho akapata udhuru na akashindwa kujiunga na timu hiyo. Wakati mazungumzo hayo yakiendelea, Kaze akahusika kufanya usajili wa nyota mbalimbali katika kikosi hicho akiwemo Tonombe Mukoko, Tuisila Kisinda, Yacouba Songne pamoja na Michael Sarpong, huku akihusika pia kumleta kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru ambaye pia ni raia wa Burundi. Taarifa ambazo imeandikwa katika gazeti la Sports Extra imezipata kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa Kaze atatua akiwa kamili kuwa kikosi kilichopo anahusika nacho kwa asilimia zote kutokana na kusajili baadhi ya nyota wa kimataifa, hivyo ataweza kuwatumia tofauti na ilivyokuwa kwa Zlatko Krmpotić. Uongozi unaendelea na mazungumzo ya mwisho na kocha Kaze ambaye atatua wakati wowote kuanzia sasa baada ya kumaliza matatizo yake ya kifamilia, na kila mmoja ana matumaini makubwa na kocha huyu kuwa ni mtu wa kazi, hivyo atakuja kuipa ubingwa klabu ya soka ya Yanga. Kaze anatua Yanga akiwa kajiandaa, kwani asilimia kubwa ya wachezaji waliosajiliwa msimu huu yeye anahusika kwa kiasi kikubwa, kwani nyota kama Kisinda, Mukoko, Yacouba pamoja na Sarpong wote amewasajili yeye pamoja na kocha wa makipa ambaye ni chaguo lake kutokea pale nchini Burundi. Amekuwa akiwasiliana mara kwa mara na kikosi, hivyo ni kocha ambaye anakijua vyema kikosi cha Yanga kuliko kocha aliondoka ambaye alikuwa hakijui vizuri kikosi chake. Watu wanatakiwa kuelewa kwamba Zlatko kilichomuondoa zaidi ni kushindwa kuwatumia vizuri wale wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa hakuhusika kwenye usajili, lakini huyu Kaze atafanya vizuri, alisema mtoa taarifa huyo. Makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela alipoulizwa juu ya ujio wa kocha huyo alisema wakati wowote kuanzia sasa kocha atatua na kuanza mara moja kazi yake ya kukinoa kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa nawazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Pengine umekitizama kikosi cha Yanga, umetizama kile ambacho alikifanya Zlatko Krmpotić mpaka pale ambapo aliamua kufungishiwa virago na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Unahisi Cedric Kaze atakuja kufanya kile ambacho uongozi wanakitaka na kuweza kuipa ubingwa Yanga katika msimu huu?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.